Karibu kwenye Gospel Extended kutoka hapa Clouds TV siku ya leo, lakini huu ni mjumuiko wa vipindi vikubwa viwili vya gospel ambavyo tunavyo Clouds, ambapo ni Gospel Tracks pamoja na Chomoza, na tumeamua kufanya jambo hili kubwa kabisa mahali hapa siku ya leo, na ninaamini kwamba utaenda kufurahia kwa namna ya tofauti na ya pekee kile ambacho utaenda kukisikia na kukitazama kwa siku ya leo. Mimi naitwa Favi kutoka Gospel Tracks, lakini siko mwenyewe, niko na my brothers, yani nimezungukwa yani.
Wow.
Karibuni sana.
We are good.
Asante.
Tuko vizuri.
Aha. Tuanze kwa kujitambulisha. Wale wa TV wanaonekanaga kila siku.
Sisi tunaonekana kila siku. Labda anzie Evans kule.
Mimi naonekana kila siku. Tuanzie hapo kwa.
We bwana.
Yeah, Douglas Kiungaya ama Pastor Dola.
Sam Sasali langu jina.
Huruma Charles, na sisi tunaonekana bwana digital platform.
Naitwa Evans Kaz.
Tuko leo kwenye round table hii kubwa kabisa kwenda kuangalia yale ambayo yametokea katika industry ya gospel kwa mwaka wa 2024. Lakini zaidi sana tutaangazia pia miaka 25 ya Clouds FM, nini kikubwa ambacho gospel industry imefaidika kupitia CLOUDSMEDIA. Namna gani CLOUDSMEDIA imekuwa na mchango kwa gospel industry na yale yote ambayo yametokea. So karibuni sana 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 kwenye round table hii. Na labda kwa kuanza tuanze na kaka Sam Sasali. By the way, yeye ndo legend hapa. My brother, karibu sana.
Asante.
Natamani kufahamu labda kwa uchache tuweze kujua mchango mkubwa ambao CLOUDSMEDIA imefanya katika industry ya gospel. Umekuwa kwenye gospel industry kwa muda mrefu, lakini pia umekuwepo CLOUDSMEDIA kwa muda mrefu.
Yeah. Labda niongee katika aspect kubwa mbili. Mchango wa Clouds katika gospel. Clouds zamani kabla nyinyi hamjazaliwa, vipindi vingi sana vya gospel vilikuwa wanafanya burudani ya muziki, vinakuwa tu burudani ya muziki, kuna mwimbieni Bwana, siku kuna nini, kwa maana tu nyimbo zilikuwa zinawekwa. Na mimi nakumbuka kulikuwa kuna radio moja kabla ya Clouds, na nyewe pia alikuwa anakaga nyimbo, alikuwa anakaga nyimbo za kizungu, zinakuwa za worship zinaenda we, baadaye zikaja zinachanganywa. Nakumbuka dola hiyo.
Yeah.
Baadaye Clouds wakaanza kufanya mazungumzo katika kipindi. Kwa maana ya kuongelea nyimbo, kuongea na waimbaji hizo, unanielewa hapo. Na mimi nakumbuka katika watu walio kufaidika na interviews za Clouds enzi hizo kwenye swala la gospel, mimi nikiwa ni mmoja wapo.
Okay.
Okay.
Nilikwenda kwenye interview Clouds FM, mtangazaji wa kipindi cha gospel, Gospel Tracks akiwa Njogopa.
George Njogopa.
Oh.
George.
George Njogopa. Nikawa nimeenda pale kwa ajili ya interview. Na kufanya mahojiano Kitega Uchumi hiyo. Kafanya interview Kitega Uchumi, nimeweka Kitega Uchumi kama mara mbili hivi kwa ajili ya mchango. Kwa hiyo ndo radio ya kwanza kwanza kufanya mazungumzo.
Walikuwa wanakualika kama nani sasa?
Nilikuwa kwa ajili, tunaenda kwa ajili ya kutangaza mkutano wa Injili.
Okay.
Ah, okay.
Wakati huo kuna mikutano ya Big November Crusade, kuna mikutano ya Dar es Salaam Crusade. Kwa hiyo Mzee Sasali alikuwa ndo mkate wa wenye viti wa mikutano.
Baba yako sasa.
Baba sasa. Kwa hiyo sasa mimi ujanja ujanja tu. Nikamwambia na mimi naweza kutafuta link ya Clouds FM. Kwa hiyo nikaenda kwa simjui mtu yeyote Clouds FM, nikaambia bwana mimi tunakuja tangazo hapo, ambapo tangazo litakiwa lilipiwe. Lakini kama kuna maelezo mengine nitakwenda kwenye kipindi cha gospel. Na kaunganishwa na George Njogopa kipindi hicho. Tangazo likalipiwa, lakini sisi tukabidi tupate kwenda kwenye interview ya kuzungumza. Sasa ukishaenda na mshua inabidi unyamaze, lakini mimi ndo nimewaleta. Unaelewa hapo? Kwa hiyo ndo mazungumzo yakaja. Radio nyingi zikaja baada hapo zikaanza kuzungumza, naja kufanya vipindi vya gospel asubuhi kwa ajili ya saa 12 saa ngapi kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa yalikuja kutokea. Nakumbuka mimi nimekwenda Clouds FM wakiwa Mikocheni, wakati huo kwa mara ya kwanza Christina Shusho ameteuliwa kuingia katika tuzo za muziki wa Injili, mwanamuziki anayegombea Afrika kwa mara ya kwanza, Africa Gospel Music Awards.
Wow. Okay.
Wow.
Na kuna tuzo ya pili nakumbuka imefanyika, ilikuwa naenda kuchukulia tuzo London. Lakini za Afrika, lakini walioandaa wanaishi London.
Wanaishi London.
Kwa hiyo kipindi hicho ndo mimi na Christina Shusho tunaitana mtumishi asiyekuwa na kipato. Mimi nilikuwa nafanya blog. Mimi nilikuwa nafanya blogging wakati huo.
Yeah.
Kwa hiyo Shusho akateua mimi kama ndo kwa mtu mmoja kwanza Kuzungumza naye. Hiyo naongelea mwaka 2010, 2011 kipindi hicho. Kwa hiyo mabadiliko makubwa sana, watu wakaanza kuleta nyimbo zao, watu wakaanza kufanya interviews, ndipo zikaanza kuchochea sasa na watu wengine kuanza kuingia katika platform za secular. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa zamani havipewi sana kipaumbele ni redio zisizokuwa za gospel kupiga muziki wa gospel.
Yeah.
Lakini Clouds walivunja huo mwiko, wakaanza kufanya. Mimi naweza kuambia kitu kimoja ambacho watu wanaweza sikielewe, lakini sisi hapa tunakielewa. Mtu aliyeweza kusababisha muziki wa Hakuna Mungu Kama Wewe unapigwa mpaka baa sasa hivi ni CLOUDSMEDIA.
Yes.
Kwa maana sisi Kusaga Joseph, boss Big Joe. Kila akimaliza jambo anasema hakuna Mungu kama wewe. Wimbo unawekwa pale. Watu wakaanza kuona kwamba kweli hakuna Mungu kama wewe. Mtu yuko hospitali anasema hakuna Mungu kama wewe. Mtu ameenda kupiga zake vitu anasema hakuna Mungu kama wewe. Kwenye maharusi hakuna Mungu kama wewe. Kwa hiyo wimbo ukaanza kupata maarufu ingawa ulikuwepo Kijitonyama.
Mm.
Kwa hiyo kuna mchango mkubwa sana wa CLOUDSMEDIA katika miaka 25 imechechemua muziki wa Injili.
Mm.
Clouds ikaanza kufanya matamasha yake ya Christmas Carols. Kama huu msimu wa Christmas.
Yes.
Yes.
Clouds wanafanya matamasha yao Christmas Carols mwaka 2016 17. Sisi tunajua hapa watu wanagombea kutaka kuimba kwenye Christmas Carols.
Yes.
Kwa maana kwamba kila mtu anataka kuimba kwenye Christmas. Hii yote ni kuleta chachu matamasha. Angalia Msama wakati ana sponsor muziki wa Injili, radio alikuwa anaitegemea ni
Yes.
Mm.
CLOUDSMEDIA. Maana Clouds alikuwa akibeba jambo lako linaenda.
Yes.
Namna ya kutangaza matangazo aidha ya mikutano ama ya muziki ya nani ya matamasha, Clouds wamebadilisha.
Mm.
Yalikuwa yanatangazwa katika quality ile ile na namna ile ile ya matangazo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakaanza kuona, si hapo kwenye matamasha makubwa ya Fiesta gospel zimepigwa. Tumeona
Yeah, sure.
Mm.
wanamuziki wetu ameenda Goodluck Gozbert, tumeona Joel Lwaga, tumeona watu wa namna hiyo.
Ingawa tulipigwa mawe sana pia.
Mawe ni mambo ya kawaida huwa yanatokea. Hata Stefano naye alikula mawe.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vinabadilisha muziki wa Injili.
Mm.
Angalia mwanamuziki kama Barnaba amepiga kopi ya Ambwene,
Yes.
Mm.
lakini ule wimbo Tanzania wa kwake.
Yeah.
Sure.
Angalia Nandi amepiga kopi wa Angel
Angel Benard.
Angel Benard.
Benard, Tanzania kwake.
Mm.
Yaani kuna watu ambao wamepiga muziki wa Injili ambapo Clouds wameupa nafasi na umekuwa. Kwa hiyo mchango mkubwa katika miaka 25 huu sio kitu kidogo. Clouds ndo TV ya kwanza Tanzania kutengeneza kipindi cha TV cha mahojiano cha muziki wa Injili.
Mm. Mm.
Wengi wanabonda tu nyimbo zao pale,
Mm.
Chomoza.
wamemaliza Chomoza. Kwa hiyo baada hapo sasa sisi tunachongaga barabara na vitu vingi vinakuja.
Mm. Yes.
Gospel Tracks ina umri mkubwa kuliko vipindi vingi sana vya gospel kwenye redio nyingi.
Yeah.
Yes.
Chomoza ndio ina umri mkubwa kuliko vipindi vingi vya TV.
Your gospel.
Ukiangalia kitu kikubwa ambacho kimefanyika katika hayo yote haya ni watu ambao kwenye muziki wa Injili walikuwepo long time ago na kuhakikisha kwamba muziki unakwenda, na Clouds haikusita na wala haikuogopa, kwa maana ya kwamba nini ambacho watu wanacho ambacho kina watu wanaweza kuwafikia kama muziki wa Injili.
Mm. Mm.
Wakaanza kuweka. Ni kipindi ambacho kimepewa muda. Unajua kuna kipindi ambacho kinapewa dakika nusu saa, dakika 20, lakini gospel imepewa muda Clouds.
Yeah.
Saa 12 kwenye redio mpaka saa
Saa 4.
Mm.
3.
Yes.
Saa 3.
Saa 12 mpaka saa 4 kwenye TV.
Kwenye TV.
Kwa hiyo inspirational gospel music has gone so far. Nimaliza kusema hili hapa.
Mm.
Tafiti zinaonyesha kwa rekodi ambazo zimetolewa hivi karibuni za utafiti kuhusiana na mambo ya media, mziki unaongozwa kwa kusikilizwa Tanzania ni mziki wa Injili.
Mm. Mm.
Yeah.
Mziki wa Injili unasikilizwa mahali pengi na watu wengi. Madaladala wanasikiliza mziki wa Injili, maharusi hata za Kiislamu watu wanabonda mziki wa Injili, mabaa watu wanabonda mziki wa Injili, makanisani mziki wa Injili, kwenye misiba mziki wa Injili.
Kwenye matamasha huko nje.
Kwa mziki kwenye yani mziki hapo unasikiwa mara nyingi sana mpaka kwenye watu wakikwazana wameumizana Instagram anaweka wimbo wa muziki wa Injili. Kwa hiyo muziki wa Injili mmoja kati ya muziki ambao unasikilizwa sana na una watu wengi wanaofuatilia.
Mm. Okay. Nilikuwa natamani hapo wakati umeongelea issue ya mziki wa gospel kwamba ndio mziki unaosikilizwa zaidi. Lakini tunaona kama investment yake pia huwa bado sio kubwa. Au watu bado kuna namna hata makampuni hajawekeza kwenye ukubwa kwenye gospel kama hivyo. Wewe ni mmoja wa wadau wakubwa sana wa gospel. Hii unafikiri changamoto iko wapi?
Wakati changamoto kubwa ni wakati.
Mm.
Tumshukuru Mungu mpaka hapo ulipokuwepo sasa hivi tunadiscuss muziki wa Injili hivi ni neema.
Mm. Mm.
Yaani kuna miaka ilikuwa huwezi kuongelea jambo la muziki wa Injili kwenye media kama hivi.
Kabisa.
Lakini taratibu watu wanaanza. Unajua sera za makampuni zinakataza sana, zinakataa makampuni mengi kusapoti mambo yanayohusiana na imani.
Kwa sababu yanakwenda kama kutugawa kwa mitazamo tu, kwamba yanakwenda kutugawa. Lakini mimi nataka kuambia ni hapa, yapo makampuni ambayo mimi najua yana sponsor event za kidini. Sio za gospel. Nasema zenye kiimani. Yapo makampuni yana sponsor kwa sababu watu ni imani yao. Unaelewa hapo?
Yeah.
Saa ipo nayo saa inakuja ambayo mimi naamini mpunga utawekwa kwenye gospel. South Africa watu wananunua event.
Yeah.
Yaani kampuni kama MTN wananunua event.
Mm.
Yaani nyinyi sio sio tutaandaa sio nini na nyinyi pigeni mazoezi. Mnauza shilingi ngapi? Bilioni 2. Account number, watu wamenunua event. Zambia watu wanafanya hivyo.
Yes.
Zimbabwe watu wanafanya hivyo. Kenya watu wana sponsor gospel events. Tumeona kampuni kama Safaricom zina sponsor events.
Mm.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa time tu itafika. Yaani kuna time tu itafika kwa maana ya kwamba sasa kuna watu sasa hivi mtu mmoja mmoja ana saluni yake, ana kampuni chake cha flyover sijui nini clearing and forwarding, anaingia pale.
Mm.
Lakini kwa sababu hatujaona yale makampuni, kwa maana tunahesabu nalo ni kampuni.
Yeah.
Lakini mimi naamini kwamba time inafika. Kuna kipindi nilikuja kampuni moja hapa ya Wachina hapa Tanzania, ilikuwa inanunuaga muziki mchanganyiko.
Mm.
Ile kampuni na baadaye nakumbuka ile kufaga. Katika muziki walikuwa wananunua mingi sana ni muziki wa Injili.
Yeah.
Walikuwa na platform yao kama YouTube, lakini ilikuwa ni ya kwao.
Mm.
Walikuwa wanatumia kwa ajili ya watu wao. Ile kampuni kwa sababu nilikuwa kupeleka proposal ya event. Kipindi hicho nataka kuandaa Gospel Music Awards.
Mm.
Nikawapelekea. Jamaa walikuwa tayari kuweka hela yote. Hela yote walikuwa tayari kuweka. Kwamba sisi bwana, sisi wa China, nyie hao hatuna dini. Sisi tunaweka hela. Unaelewa hapo? Lakini baadaye kampuni ikaja katika mchakato, kampuni ikaja ikapata changamoto, baadaye wakaona. Kwa hiyo mimi naamini kwa maana ni time tu haijafika, lakini time itafika.
Mm.
Ninaamini kabisa kwa maana kwamba kama muziki unafuatiliwa, wafanyabiashara wataangalia pana hela, wapi pana visibility, wapi pana hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku mimi naamini marketing tukiwa serious na hili jambo pia ni sisi wenyewe pia tunachukulia poa.
Yeah.
Unajua tunachukulia poa. Lakini mimi nakwambia waimbaji, wapigaji wazuri wako pia kwenye muziki wa gospel.
Moja kati ya swali ambalo Big Joe aliulizwa, nafikiri kwenye ufunguzi ulimuuliza Brother Ruma kuhusiana na investment ya watu wenye vipato kwenye muziki wa Injili. Na moja ya kitu ambacho akijibu alisema waimbaji wanatakiwa kuonyesha kile ambacho wanacho kwa ukubwa ule ambao wanafanya, kwa namna ambavyo umeishi na muziki wa Injili kuanzia vizazi hivyo mpaka kizazi hiki. Unadhani kuna effort yoyote waimbaji wanaonesha kujimarket wao kama wao ili watu waamini kuinvest kwao?
Kabisa, kabisa. Ingawa inawezekana sio pakubwa, lakini kuna jitihada amefanya. Mimi nimeanza kufuatilia muziki wa Injili tangu kipindi cha Ulyankulu barabara ya 13.
Mm.
Katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu kawezizo, mimi nafuatilia muziki wa Injili.
Mm.
Unanielewa? Mpaka sasa. Sasa hivi watu wana brand page zao. Najua na muziki wa Injili ambao kuna makampuni wanapatana nayo kupush business zao. Kwa hiyo marketing ni branding imeendelea na wanajitahidi kumarket. Ambacho hatujafanikiwa, nadhani elimu inahitajika, ni ku-commercialize muziki wa Injili.
Mm.
Yeah.
Sehemu pekee ambayo watu unaona wengi wame-commercialize ni kupeleka YouTube. Kwa sababu kule unajua watapata yale maokoto yao. Lakini bado hatujatengeneza muktadha tukaivalisha vizuri, kwa maana ya kwamba ukienda kwenye mahoteli mengi sana unakuta watu wanapigaga pigaga kinanda nini na nini.
Yeah.
Wale wengi wanapigaga chachi wale mwanangu.
Kabisa.
Unapigaga ngoma nini na nini. Wengi wanapigaga chachi kwa sababu wanapigaga muziki copy. Wanapiga muziki copy kwa sababu kuna wateja wengi namna nyingi na namna nyingi pale. Siku tutakapoanza kubrand muziki, mimi na hakika kabisa tutakuwa tumeutendea haki. Kwa sasa matamasha yetu sisi bado tunachukulia ni huduma na waimbaji bado wanamtumikia Mungu, sio wafanyabiashara. Kwa sababu hiyo inakuwa kuna kila namna ya kuona kwamba inapotokea mtu anapata nafasi, basi tunaona kama anafanya ni utumishi. Lakini tukianza kuupa value, tukautengeneza muktadha, mimi nina hakika kabisa wanamuziki wengi wa Injili kama ambavyo wanaishi nchi jirani wataendesha ndinga kali, wataishi maisha mazuri, kwa sababu mimi naamini wa madhabahuni anakula madhabahuni.
Sisi tumefanikiwa kuwa na matamasha, ukiachilia mbali ya gospel, matamasha mengine ambayo yanahusisha vitu vya secular. Na kwenye hayo matamasha Mungu alitusaidia kuwapa nafasi hata pia watu wa gospel kuja kupanda na kuhudumu na kuwahudumia watu, kwa sababu tunaamini wanaokuja pale ni watu wa imani pia na ni wa dini zao pia. Lakini changamoto ikaja, wale waimbaji wakipanda kwenye yale matamasha wanapigwa vita na watu wa makanisani. Unadhani nini kifanyike ili kuaminisha watu kwamba it's okay wakati mwingine hizi fursa watumishi wa Mungu kuzitumia in positive way kwa ajili ya kumtangaza Yesu?
Uzuri nyinyi mmekuja barabara tushaichonga. Mimi wakati nakumbuka nakuja Clouds kufanya kazi, nilipigwa mawe sana.
Oh.
Nilipigwa mawe sana.
Kwamba unaenda kwenye radio ya kidunia.
Nitamwacha Yesu. Unaona? Na kuna watu
Alisahau kwamba leo anaweza kukaa hapa akamtangaza Yesu.
Wanipiga mawe sana kwamba mimi wana utamwacha Yesu. Kuna mapepo, kuna maroho. Yaani ndio maroho Tanzania anayajua anapokaa. Mimi nikaambia hebu acheni kwanza niende nikayaone yale maroho na niyashinde. Na niliwaambia nuru inafaa sana gizani. Biblia inasema katika Mathayo 5 kama sijakosea, sura ya 25 au mstari wa 20 au 25 hapo, nimesahau mstari. Ni nani achukuae taa akaweka chini ya pishi, asiweke juu ya kiango ili watu wakapate kuiona? Maana yangu ninaamini kwamba umefika wakati, yamefika majira tuache woga usio sawa. Unaelewa hapo? Kwa sababu watu wanapokuwa wanakwenda kule, sisi tufanyeni hivi, tuwaombee Mungu aendelee kuwasimamisha wapate nafasi. Mimi nitakupa mfano. Juzi wakati tunatimiza miaka 25, kati ya wanamuziki wa perform walikuwa ni Walter Chilambo. Alimtaja Yesu nimehesabu mara 4. Yaani jina la Yesu ametaja mara 4.
Na alipambana kweli kulitaja.
Unanielewa? Katika mazingira yale yale alipambana. Unaona alivyokuwa na struggle.
Ila alikuwa na nia yake.
Ana nia watu wengi wanayo. Lakini kwa sababu hatujazoea yale mazingira, inakuwa ni ngumu kulitaja. Mimi ninachosema tuwatieni watu moyo waende. Unanielewa hapo? Njia kwenye chemistry, kama mkusoma chemistry level shauri zenu. Njia moja hapo nasema hivi, kama maji yana chumvi, njia moja wapo ya kuondoa chumvi kwenye yale maji ni kuweka maji mengi yasiyokuwa na chumvi. Ile chumvi itamwagika mwagika, itamwagika mwagika, mwisho maji yale yatakuja kuwa yote hayana chumvi. Kwa tusiache kuongeza chumvi, kuongeza nuru katika giza. Yamkini iko neema, yamkini yuko mtu mmoja ambaye Mungu anaweza kumuokoa. Gospel Tracks Mchomoza katika miaka 25 imeponya roho za watu wengi sana. Mimi nachojiuliza swali, kwa nini Clouds hawaogopi kuweka kipindi cha gospel? Ila watu wa gospel wanaogopa kuweka kipindi kimoja pale cha dakika 20 cha watu wa secular. Kwamba yani huyu Mungu sisi tunamshikia kama na super glue, yani tukimwacha tu tumeanguka. Ifike majira tujiamini. Kama yupo mzazi ambaye anaweza kukaa na watoto wake hawajaokoka, kama yuko mtoto anaweza kukaa na wazazi wake hawajaokoka, ninaamini mtu aliyeokoka anaweza kufanya kazi kwenye mazingira yoyote na katika maeneo yote ili akapate kufanyika ni ushuhuda katikati ya wale watu.
Okay.
Amen. Sawa, Huruma Chaze, na wewe tupatie kidogo kwamba mchango wa CMG katika miaka 25.
Yeah, Okay.
Gospel.
Yeah, mchango wa Clouds miaka 25 kwenye gospel, sio? Cha kwanza unaweza ukaona jinsi kama anavyosema kaka Sam, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni haviwezekani, lakini Clouds ilidea. Mimi na wewe ni mashahidi kwamba tulikuwa tunaona a lot of content nyingi za entertainment zinazopandishwa kwenye Clouds Digital. It was normal content is secular content, lakini content za gospel zilikuwa kama zinasikiliziwa hivi. Unakumbuka?
Yes.
Lakini this time around we can see Jumapili ikifika pale we are so free to put our contents there. Inamtangaza Yesu pase. Huoni simu zikiita tena au vipi? Wameruhusu, wamefungulia njia. Sasa hivi sasa it is not, yani sio kitu kibaya kabisa kuweka content ya Jesus.
Haina ukakasi.
Haina ukakasi tena. Zamani kulikuwa ina ukakasi. Mnapost wenyewe mnajisikilizia. Siku hizi vitu tunatia mapost matano, sita. Ikiwezekana tunaweka hata mtu anahubiri and stuff like that. Kwa hiyo you can see ni kwa jinsi gani sasa hivi it is a new normal. Na bahati nzuri Clouds ni media kubwa. Clouds media kubwa. Ukiona imefanya kitu basi unajua ime reflect kwenye media zote. And This time around we can see kwenye digital platforms za watu wengi, za medias nyingi tofauti tofauti. You can see now tuna uhuru wa kumwabudu Yesu tena. Imefika hadi level sasa imekuwa ni competition.
Yeah.
Yani inabidi latengenezwa bonge moja la show la TV, latengenezwa bonge moja la show la radio. Yeah, so you see, so you can see those changes ambayo Mungu alitusaidia kama Clouds kuweza kuichonga barabara kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo hata watu wa gospel nao wanaanza kuwa pia comfortable kwenye hayo maeneo ambayo tulionekana kwamba hii chumvi ikienda pale inaweza kuwa diluted. Kumbe sisi tunaenda kuibadilisha dunia kuwa chakula kitamu.
Yes. Sawa. Natamani tuondoke hapo kwenye miaka 25 kwa sababu pia ya muda.
No. No.
Natamani sasa hivi tuiangazie gospel kwa mwaka huu wa 2024.
No.
Tumefika mwisho wa mwaka. Natamani kupata views zenu kwamba mnaonaje mwaka huu kumekuwa na event nyingi, matamasha mengi, nyimbo nyingi mpya, new release, watu wametoka wameenda kuperform nje ya nchi na vitu kama hivyo. Natamani kupata view yenu kwamba kwa mwaka huu mnaionaje gospel.
Tunaanzia kwa dola.
Tuanzie kwa Pastor Dola.
Yeah, nachoweza kusema ni kwamba Clouds imetusaidia kututengenezea manuscript ya gospel. Kwa sababu kuna watu ambao kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunazisikia na hatukujua kama zitapigwa Clouds. Kwa hiyo ulikuwa ukisikia unasikia, ase wimbo fulani umepigwa XXL, inakuwa ni kitu cha ajabu. So imetengeneza njia, lakini pia umekuwa ni mwaka ambao Clouds manuscript kubwa imeitengeneza kwenye events, kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kusikika kabisa, lakini tumekuja kusikia na kuupa mziki wa gospel na matamasha ya gospel heshima iliyokuwa inastahili. Japokuwa kuna mahali ambapo bado kuna picha kubwa ambayo ipo mbele, ambapo kama Huruma alivyosema kwamba ukiona kitu Clouds wamesupport ujue kwamba wamereflect na kureflect. Kwa hiyo kuna ukubwa ambao bado unaangaliwa, ambao bado kama CMG bado tunapiga hatua kwenda, lakini kwa yale ambayo tumeyashika bwana yamekuwa ni mambo makubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Wakati huo tukiwa tunaongea natamani nitambue uwepo wa moja kati ya madirekta wakubwa kabisa Amigo, ambaye tutakuja naye hapa baadaye, utapata pia CV yake kwa ukubwa sana. Kwa hiyo natamani tuendelee. Sam Sasali, mwaka huu 2024 gospel industry umeionaje?
Gospel imekuwa. Na ukitaka kujua gospel inakuwa kwa kujipima. Unajua homa sio ugonjwa kitaalamu, kwa sababu mtu mwenye mafindofindo anaoma, mwenye mtoki anaoma, mwenye corona anaoma. Kwa hiyo in such homa sio ugonjwa, ni hali ambayo mtu mwili unaonyesha kwamba hakuko sawa.
Ni hali. Hauko sawa.
Mwezi wa 12 kuna mtikisiko mkubwa sana umetokea kwenye social media, ndugu zetu wa Kenya wakiwa wanalalamika kwamba makanisani kwao sasa hivi nyimbo zinazoimbwa ni za Watanzania, na ikiwezekana hata kusubscribe, usubscribe kwanza kwa Wakenya na sio kwa Watanzania. Unaelewa hapo? Hii inaonyesha kabisa homa imepanda. Homa imepanda, na kuna mahali kwenye hatujisifu, ila kuna mshono tumeupiga. Kwa sababu miaka 10 iliyopita, 15 iliyopita, kati ya maeneo ambayo tulikuwa tunaheshimu sana ni muziki wa injili wa Kenya. Unaelewa hapo? Wakati huo sisi tulikuwa tunajitafuta tafuta. Hata events Kenya zote tulikuwa kwa vizuri zamani sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichokuja kutokea, Watanzania tukajitafuta. Nimewahi kuzungumza na Wanjiru, mwanamuziki kutoka Kenya, mwaka huu 2024.
Yeah. Evelyn.
Yes, Evelyn, nikiwa naongea naye personal akaniambia kati ya vile ambavyo vinamshangaza ni ambavyo Tanzania kuna events zinapishana. Leo Zoravo Bella Kombo, Arusha Praise City wameamka. Si yani kila mara kuna kitu kinafanyika cha Mungu. Hakuna mahali panapoa, sio Mwanza, sio Dar, sio kokote, mpaka Zanzibar. Unanielewa hapo? 2024 kitu cha ajabu kimetokea Zanzibar.
Sure.
Tamasha wamepigwa.
Yes.
Kabisa.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa muziki wa Injili 2024 gari lishawaka kwenye events kwa wanamuziki wenyewe pia. Pia pamekuwa. Lakini njia nyingine pia inaonyesha pamekuwa. Mimi ni mzazi na watoto nyumbani. Na mke wangu ananiuliza, hivi tutajuaje watoto wamekuwa? Nikamwambia ukianza kuona wanapigana unajua wameanza kukua. Yaani kama hamna ugomvi unajua bado watoto. Lakini unaona wameanza kushikana mashati ya kwangu ya kwangu, jua wameanza kukua. Hiyo ni ishara moja wapo. Tumeanza kuona sisi wanamuziki wetu pia inabidi pengine uahirishe tamasha lako kwa sababu tamasha la mtu mwingine. Unaelewa hapo? Na kuna wakati panakuwaga pamoto kwa muziki wa Injili.
Ipyana amepost, Bella Kombo amejibu, Zoravo kapost, Upendo Nkone kajibu, Shusho kaandika.
Kajibu.
Unagundua kabisa hapa sasa Miriam Maguki naye kauliza.
Miriam Mauki
Kwa unagundua kabisa muziki wa Injili, na ukitaka kujua kama muziki wa Injili una nguvu, angalia watu wanaowafollow hao watu ambavyo wanareply na namna wanavyofanya.
Mm. Mm.
Muziki wa Injili, angalia mkutano wa Injili, angalia matamasha sijui Campus Night, angalia sijui mkutano wa nini, bila praise, bila muziki akijafanyika kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo naona muziki wa Injili umepata heshima yake kubwa sana 2024, na dalili ya kukua tumeshaiona. Sasa hivi wanamuziki wetu wameenda international, wameenda nje ya bara la Afrika, wameenda kuperform 2024.
Yeah.
Kuna wengine wameenda kuimba sehemu ambazo kutarajia. Juzi nimeona Zoravo ameenda West Africa.
Yes.
Mm.
Moja kati ya nchi ambazo ni ngumu sisi kwenda ni West Africa.
Amazing. Yes.
Mm.
Lakini ameamsha West Africa, ameamsha
Liberia. Liberia.
Mm.
Liberia, ameamsha.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu kikubwa kwa muziki wa Injili kimefanyika, na tunaona ambavyo Mungu anawatumia, na naamini kabisa 2025 nchi itachangamka.
Naomba nikuulize hapo hapo ulipozungumzia kwamba Ipyana anaandika, Zoravo anajibu, hivi is that how it's supposed to be? Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa, au tunatakiwa kuwa na mahali ambapo tunaweza kuyazungumza haya?
Sasa hapa ni tafasiri. Tafasiri. Unajua wakati mwingine bwana mtoto akiwa zezeta huwa anaboa. Hapo mtoto wako, mimi babangu mchungaji.
Mm.
Siku moja nimerudi nyumbani nikiwa mdogo nikawa nalia. Nimepigwa huko mtaani. Nilirudi nyumbani kwa baba anauliza vipi, akasema amenipiga.
Mm.
Akamwambia next time akikupiga usikubali. Hakuniambia nipigane.
Mm.
Ila ananiambia tu usikubali. Ile sentence usikubali mimi nilielewa tofauti.
Ukaenda kupigana.
Mimi nikaenda kupigana, unaelewa? Kwamba ukinipiga mimi sikubali. Unanielewa hapo?
Mm.
Maana yangu ni kwamba hatuwezi kujua kama hapako sawa pana moto mpaka patoke moshi. Na kama ambavyo umeona pametulia sasa hivi, na baada ya kugundua kwamba na pengine mimi nilielewa tofauti, wewe ulielewa tofauti. Mimi Mungu alinisaidia, nimefanya mazungumzo na Zoravo, nimeongea na Bella, nimeongea na Ipyana kwa namna nzuri tu.
Mhm.
Maana zao wote wale ni nzuri tu.
Mm.
Lakini perception, mtazamo ni
Ndio tofauti.
Mm.
tofauti. Huwezi kuamini, Zoravo aliniambia alipokuja Dar es Salaam, anaamini Zoravo wanamuziki wakubwa wa Ndali, yani kuna kabila la Wandali hapa Tanzania, wako wawili, ni Ipyana na yeye basi.
Mm. Eh?
Wandali sio Wanyakyusa. Sawa, Mbeya kuna makabila makubwa mawili, Wandali na Wanyakyusa.
Ah. Mm. Mhm.
Ila Wandali ni Ipyana pamoja na Zoravo, ndo Wandali.
Zoravo.
Oh.
Kwa hiyo mimi Ipyana is my brother. Yaani siko ambavyo watu mimi wanafikiria niko, I respect him.
Mm.
Kwa mimi ninapotoa mawazo yangu, mwingine anatoa mawazo yake, sichukulie kwa maana watu wana nia mbaya au nia ngumu. Kwa hiyo ninasema ndio maana kuna wakati ukisogelea ukiongea nao ni tafasiri tulizokuwa nazo.
Yeah.
Lakini pengine Ipyana ukiongea naye sasa mimi sikumwandika Zoravo. Mimi nilikuwa naandika mtu mwingine kabisa, nilikuwa naongea jambo story nyingine kabisa. Kwa hiyo unakuta as a brother bila mwanangu, basi tafasiri si inatuponza ili msitupoteze. Doze doze.
Wekeni
Mm.
Kuna jambo halijaeleweka. Wapo wazee wa mjini ambao
Kwa nini tafsiri ilikosewa? Vile? Kwa nini?
unajua katika maana yetu sisi
Mm.
shikamoo watu wengi wana tafsiri ni heshima, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo ikitokea Huruma hajaniamkia mimi, tafasiri ya kwanza
Mm.
Akuheshimu.
aniheshimu. Kumbe ni tafasiri. Inawezekana Huruma ana mambo mengi kichwani.
Yeah.
Inawezekana Huruma hapo sasa hivi anasema Samu apendagi shikamoo.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaona Huruma mbona anampita Samu hajampa shikamoo, wakati sisi tumempa shikamoo. Kwa hiyo mimi na Huruma tunajua kwamba mimi sina neno asiponiamkia. Sasa una heshima kaka yako umemkuta Clouds mwamkie. Huruma ananiangalia sasa, Huruma nenda zako. Kwa hiyo ni tafasiri uliokuwa nayo. Kwa hiyo most of the time inakuwaga
Mimi na yeye tunaelewana. Msitugombanishe.
msitugombanishe. Ni tafsiri, most of the time inakuwa ni tafasiri.
Mm.
Kwa mimi naamini wakati mwingine kuna tafasiri ambazo zinaunganishwa na mazingira, zinaunganishwa na story, zinaunganishwa na nyakati.
Mm.
Sawa.
Mm.
Inapotokea mtu amefariki sasa hivi, ambaye mtu amefariki, kutoka kwenye muziki wa Injili, afu mimi nikaenda kupost kuhusiana na mambo yanahusiana na kifo. Sasa ni ngumu sana kwa mtu anayekata shauri dakika za mwishoni kwenda mbinguni.
Msiba. Mm.
Unaelewa hapo? Unapenda kuandika swali, kwani unaandika sasa hivi? Mambo yamekorogeka, wewe ndio mambo ya kufa kufa.
Mm.
Hata kama ulikuwa muandiki kuhusiana na Evans, lakini haikuwa sasa. Kwa ndio tafsiri inapoingia.
Okay.